It's about Trace Awards tarehe 26 ya mwezi wa pili 2025, na baadhi ya wasanii ambao pia wametajwa kuperform kwenye hiyo shows ni pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao pia wataperform, lakini pia Zuchu anagombania tuzo mbili. Sasa kuendea tarehe 26 ya mwezi wa pili, namaanisha mwezi huu, kwenye hizo Trace Awards kunakuwa kuna zile teasers ambazo wasanii wanafanya kuonyesha kwamba mashabiki kwamba pia watakuwepo, na Zuchu tayari ameshaanza kuonyesha na kuambia mashabiki zake kwamba atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao watafanya performance ya hiyo show ya Trace Awards ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania na itafanyika Zanzibar. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini Zanzibar, kwa sababu pia Zanzibar imekaa kitalii, kwa sababu wasanii wengi kutoka duniani sehemu tofauti tofauti watakuja Zanzibar pale. So Zanzibar nadhani na picha nzuri ya Tanzania na nadhani pia itatupa sifa nzuri namna ambavyo inaonekana, kwa sababu kama unakumbuka mwaka jana Trace Awards ilifanyika Rwanda na baadhi ya wasanii wengi walikwenda kule. Hata Diamond pia alifanya shows akiwa Rwanda na familia yake ilienda kule, lakini kama unakumbuka vizuri pia wakina Davido na wasanii wakina Jerry Rema na vitu kama hivyo. So Rema pia atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao pia wataperform kwenye shows ya Trace Award hapo Zanzibar, which Zuchu pia atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wataperform, lakini pia anapambania tuzo mbili na amewataka mashabiki zake wampigie kura ili aweze kupata, kwa sababu unajua Zuchu Zanzibar ni nyumbani. Sasa kwenye hii teaser yake ambayo ameifanya ya kupromote show ya Trace Awards, imeandikwa, kuna maneno ambayo yameandikwa kwenye hiyo t-shirt yake, na ukisoma yameandikwa Kiingereza, lakini ukiyasoma yana namna tafsiri yake yanaongea. Zuchu anakuambia kwamba "I'm not accept apologies only for cash", yani anakubali msamaha ila kwa pesa. Na kama unakumbuka vizuri nini ambacho kimetokea kati ya Diamond na Zuchu hapa kati, kama kulikuwa kuna mvutano na nini, scandal ambayo Diamond amekutana nayo, mastori yakawa ni mengi na vitu kama hivyo. So watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba inawezekana Zuchu ameamua kuwajibu mashabiki kwamba anaweza kumsemea Diamond, lakini kama kutakuwa na pesa ama kutakuwa na kiasi cha kuomba radhi kwa kile ambacho Diamond amekifanya. Lakini pia nadhani Diamond pia anatakiwa kwenda mtandaoni kusema mwenyewe kwamba "I'm sorry Zuchu" kwa kile ambacho amekifanya. So hiyo t-shirt yake imeleta hoja nyingi kwamba inawezekana aliivaa kwa sababu ya fashions, lakini maneno ambayo yameandikwa kwenye t-shirt inasema kwamba hapokei msamaha ambao hauna pesa. Kwa hiyo.